Sababu gani? Tunajua wako baadhi ya walimu kwenye shule wanawatriti wanafunzi vibaya. Sasa mimi nitoe onyo pia kwa shule ya Pandahili, mnapiga sana watoto viboko, hebu punguzeni hiyo spidi, kwa sababu ukipiga sana viboko mtoto anaingilia plan B, anakwenda kuangalia anaishije, anaamua kwenda kwa mwanaume tu. Sasa na nyie mkuu wa shule uko hapa, punguzeni trend ya kupiga viboko wanafunzi kupita kiasi. Mtawafanya watoto wasipende shule, na shule yenu ina sifa nzuri, inafundisha vizuri, watoto wanafaulu vizuri. Sasa ukiwa unapiga sana viboko na huyo mwalimu wa nidhamu, maana yake ni kwamba naye tutaendelea kumfanyia uchunguzi. Maana yake lazima tumfuatilie kuweza kujua kwa nini wanafunzi wengi wana shout kwamba huyu mwalimu kwamba ni mkorofi. Maana yake tunataka tujue ukorofi wake uko wapi, ni wa aina gani. Lazima tujiridhishe. Maana wakati wote walimu wa nidhamu huwa hawapendwi shule, lakini kutokupendwa kwao ni kwa sababu ya kusimamia taratibu. Lakini taratibu hizi sio za kikatili. Sisi sasa hivi tunaishi kwa amani na utulivu chini ya serikali ya awamu ya sita. Sasa tukiona kwamba mwanafunzi anachukia na ikimbia shule, hata kama ana mapungufu, ukishamjua mwanafunzi ana changamoto fulani, jaribu kumtreat kwa the way jinsi alivyo ili aweze kutimiza ndoto zake.